Walikuja kamati kule kuja kunipa maelezo, bwana mwalimu ameaga kwenda kwenye kongamano la Salafia wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo ameomba pesa. Sisi hatujaelewa salafia ni kitu gani, kwa hiyo tumekuja kujua kwanza. Mimi nikajibu kama ifuatavyo, nikasema bwana, salafia iko namna mbili. Wakaniuliza kivipi? Nikamwambia kuna salafia manhaj na kuna salafia twaifa. Wakauliza ndio nini? Nikawaambia hivi, kuna salafia kwa maana mwenendo wa watu wema waliotangulia, masahaba, matabiini, na kuna salafia kundi la vijana limejikusanya likajiita salafia. Na ili mwajue utofauti wa anayefuata manhaj na anayefuata kundi ni hivi: anayefuata kundi usiposali msikiti wake hakutambui, usipojiita salafia hakutambui. Lakini anayefuata manhaji ni yule mtu ambaye anafuata tu mwenendo. Mtu yoyote anayeshikamana kitabu na sunna popote pale alipo ni ndugu yako. Sasa kwa sababu kuna mkanganyiko wa uelewa wa salafia, bora mwalimu msimpe pesa ya kwenda. Kama mwenyewe ataamua mwenyewe tu kwenda sawa. Wakaniambia ujumbe huu muite wewe kijana wako mpe. Nikamuita nikampa ule ujumbe, lakini nikamtahadharisha, ndugu yangu, angalia faida na hasara ya hicho unachokiendea. Kamwagikana. Wakati huo akanipa malalamiko, mwalimu, pale kuna wizi wa fedha, kuna ubadhirifu, Nurudini anabadiliki pesa. Nikamwambia sawa, hilo nitalishughulikia. Aliniambia kama nani, sikujua kwamba Masjid Hidayah ni wewe. Basi tukaendelea, yeye akaenda. Alipoenda kamati ikaja tena, shehe ameenda. Siku ya pili wakatofautiana msimamo, hao wakamati wanasema hivi, wanasema hivi. Nikamwambia hivi, kwa staria sisi kwenye kikao tumsubiri mwalimu aje, tumhoji, alafu tumsikie. Kweli akasubiri, alipofika wakaja tena, bwana amefika. Mimi nikaja, mwalimu kikao, tukaweka kikao na kamati, tulipojadili baada ya kujadili akajitetea, alipojitetea nikamuuliza swali, wewe unataka uniambie, kwa sababu nilimwambia hivi, katika kulingania sunna kila mtu anajiita ahli sunna tu wal jamaa, hakuna anayekataa jina hilo. Lakini kwenye kulingania watu wamechagua majina tofauti. Kuna anayejiita salafia analingania sunna, kuna anayejiita sijui nani, kuna anayejiita muhajirina, kuna anayejiita ahli sunna tu wal jamaa. Majina haya tofauti, lakini formula, wewe kama wewe niambie, wewe ni salafia au ahli sunna wal jamaa? Tumekaa kwenye kikao, akajibu hivi, mimi nafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Nikamwambia hapo sija, nataka jibu moja, mimi ahli sunna, yani natumia ahli sunna wal jamaa katika kulingania au salafia? Akarudia tena, mimi nafuata kitabu na sunna. Bwana Kodi akauliza swali, kama itakuwa tumeenda peponi, kuna mlango umeandikwa salafia, kuna mlango umeandikwa ahli sunna wal jamaa, wewe utaingia wapi? Akasema mimi nitaingia ahli sunna wal jamaa. Nikamwambia jamani, kwa kuwa mwenyewe umesema hivi, basi hamna shida, endelea kulingania, lakini tutakuwa tunakuangalia. Umenitia shaka kwa asilimia 60.